Ushindi huu licha ya kwenda katika hatua ya penalti.
Hii game inaonyesha that our league, mpira wetu, is very strong. Hawezi kuingia kwa match unasema timu nyingine sio big team. So every time we come to these matches, we must become prepared. Geita Gold gave us a very, very tough game today. So we can only be happy that we've managed to win, even though we won through penalties. It was a very, very tough game. We gave it our best. Not like we didn't attack, we didn't play. We put them under pressure. We always played in their half, but it was not to be. But we are happy that we can move to the next round of the Azam Sports Federation Cup.
Now, do you think it's the green color to be the champion for this Azam Sports Federation?
Look, anything that is in front of us, we compete. We want to make sure that we win all the matches that we have. So we're excited today. We can see I'm very calm because it was a very stressful match.
Mipango yenu sasa kuelekea katika hatua ya nusu finali, huenda mkakutana na wekundu wa Msimbazi Simba ama Pamba FC.
Tumekutana na Pamba, tumekutana na Simba, tumekutana na whoever is available. Tutaenda uwanjani tucheze. Tutajipanga properly. We must prepare ourselves so that we are ready for any match that is coming. Geita match now imekwisha. The next match is on the 30th of April.
Neno lolote kwa wananchi sasa baada ya ushindi huu?
Asanteni sana kwa wananchi kwa ushiriki wenu, ushabiki wenu na upenzi wenu. Twende pamoja. This year is our year. Karibu.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.